Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 12, Mathayo sura ya 12 aya ya 25 mpaka 32 naunganisha. Pale tunaambiwa dhambi zote wanazofanya binadamu watasamehewa, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa wanadamu. Maana yake nini kumkufuru Roho Mtakatifu? Ni kuchukua mema aliyofanya mtu fulani, badala ya kuya attribute kwa Mungu, wewe unasema mambo haya mema yametokana na shetani, au yametokana na ushirikina, au yametokana na matunguli, au yametokana na janja tu ya binadamu. Hiyo ndio dhambi. Yale mema aliyotufanyia Mungu sisi tunaona kana kwamba yametoka kwa shetani, na hiyo ndio dhambi kubwa kabisa, sababu kila chema kinatoka kwa Mungu. Mimi nikitazama tunafanya demokrasia, naona tafakari, nikiangalia mimi natazama zaidi YouTube. Kitazama au mchumbani, nimekaa kitandani, natafakari, nasema hakika demokrasia ni kitu kizito na kikubwa mno. Halafu peke yangu tu katika kutafakari nikasema kama kweli uchaguzi au demokrasia maana yake kama vindumbwendumbwe vinavyoonekana saa hizi, kama ulivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi nikasema, yani nilisema lugha ambayo nikasema, halafu afadhali pengine kutokuwa na uchaguzi, afadhali kuendelea tu na huyu kiongozi tuliye naye. Kama mambo aliyofanya huyu kiongozi, sisi tunaona haya yote ni ushetani, hayatoki kwa Roho wa Mungu. Mema haya yote hayana chochote cha kusifia wala kupongeza. Mimi pale kwa kweli nafikia mahali sikati tamaa, nasema halafu demokrasia kweli ina maana kubwa na inahitaji uvumilivu mkubwa mno. Tukiri cha kwanza kwamba huyu ambaye saa hizi ndio anagombea kutoka katika chama tawala, unaweza kuwa na maoni yako, lakini mbele ya Mungu tukubali yapo mazuri aliyotenda, lazima tukubali. Lakini kwa sababu ni binadamu, kutakuwa na mambo mengine yasiyo mazuri aliyoyatenda. Mungu hatarajii sisi tuwe miungu, hapana. Halafu mimi mwenzenu katika kutafakari nasema hakuna kitu kinachopigwa vita kama kitu chema, kitu chema, kitu chema. Yule nikimtazama Mheshimiwa Magufuli, yule ni binadamu, rais wetu ni binadamu. Na ukitazama aliyofanya, amefanya kwa manufaa kabisa ya taifa hili la Tanzania, na Mungu anatutazama sisi. Tukiattribute mema yale kwa shetani, hakika hatutapata tena baraka za Mwenyezi Mungu. Majitoleo aliyofanya kiongozi mpaka hivi sasa, mimi naona amempita, ningeweza kusema amempita mwingine yoyote yule, yani katika ubinadamu, katika kutekeleza. Manake anajitoa kweli sadaka, yuko tayari kupatwa na lolote. Ameweka nafsi za Watanzania mbele, yeye amekaa nyuma. Believe me or not, itapita miaka kadhaa kumpata mmoja mzalendo mwenye majitoleo ya dhati kiasi. Itapita miaka, mimi ninavyoona tu. Na Mungu hafanyiwi dhihaka. Nimewapeni huyu, mmemkashifu, mmemfanyia chochote mlichoweza kama mlivyowafanyia manabii. Mwishowe Mungu atachukua zawadi yake, atasema haya, endeleeni katika mazingira ya namna. Kwa hiyo mimi naona namuombea huyu Rais John Joseph Pombe Magufuli, daktari, muombee baba yule, Mungu amuenzi, Mungu amjalie baraka kila anazozihitaji, na sisi wenyewe tuungane naye katika, kama ulivyosema Mheshimiwa RC, kumwombea kwa Mungu na tujiombee sisi wenyewe kwa Mwenyezi Mungu.
Mhubiri 10:17 anasema, heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu. Kama narudia hiyo sentensi. Anasema heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu. Kwa mimi niamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba pamoja na yote na changamoto zote zinazoendelea, lakini Watanzania tunaye kiongozi. Na mimi naamini kwamba uchaguzi utakuwa salama, kwa sababu kama tuliomba Mungu, Mungu akatuepusha na janga kubwa la corona, na wakati huu Watanzania wengi wameomba Mungu sana kuhusiana na uchaguzi, na hata tumeweza kuomba hata jana, hata asubuhi tulikuwa tuko kwenye maombi tukiombea uchaguzi. Ninatembea kidogo katika nafasi ya uongozi kwenye kanisa. Wiki mbili nilikuwa niko Tabora. Sasa hivi unaenda Tabora, mpaka unafika Tabora hakuna ni lami. Vitu vilikuwa milala kwa muda mrefu, leo tunaviona kwamba vimefufuka na viko vinafanya kazi kwa muda wa kipindi kifupi. Unapofanya mambo mema kama haya, Huwezi kutazamwa vizuri na Watanzania wote, wako watakao kutazama vibaya, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Tanzania kuna mabadiliko makubwa. Na kama hata mataifa mengine yanajiuliza juu ya Tanzania kwamba Mungu wa Watanzania ni Mungu wa namna gani, ambaye tumetoa barakoa kabisa kwenye midomo yetu, tunatembea kifua mbele bila barakoa, na wakati majirani zetu wengine wanaotuzunguka bado wapo kwenye vifungo vya barakoa. Wanashangaa wakati mwingine kwamba huyu Mungu wa Tanzania ni Mungu wa namna gani.
Huyu aliyeshika roho kwa kumshirikisha serikali imefanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo pongezi zetu za kwanza ni hizo, kwamba mara nyingi serikali inapotaka kufanya jambo lolote lile, kwanza inasema jamani, viongozi wa dini njooni mara moja, tafadhali njooni, tunataka kufanya hivi, tuombeeni amani, Mwenyezi Mungu alijalie jambo hili lipite salama. Jambo hili mimi limenifurahisha sana, na naomba salamu hizi zifikishe kwa Mheshimiwa Rais kwamba jambo hili lidumu.
Kwa namna jinsi ilivyo, ni sifu sana weledi na utendaji kazi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tukichukulia hali halisi mitaani jinsi kulivyo, watu wanasema maneno ya ajabu kiasi kwamba hata msikilizaji ukiwa ndani yanakuudhi. Lakini kwa kazi zao wanaona haya ni maji ya kupita, yanachemka tu baadaye yanapoa. Nilisifu sana hiyo, kwa sababu ingekuwa siku zile ilikuwa tayari defender anazunguka kila mahali, na hii ingetia uoga sana watu na wangekuwa na tabia za ajabu kwamba kuchukia viongozi wa kiserikali wakapenda mambo mengine kwa maana ya vurugu. Na viongozi wa dini nao nawapa mia kwa mia, kwa sababu wanajitahidi sana kuelimisha watu kiroho zaidi, kwa sababu roho ikiamini, mimi naamini kwamba hata mwili nao unakubali. Nahudhuria ibada nyingi, naona mambo yaliyo mle ndani ni amani, amani, amani. Tatizo linakuja sasa hivi ni kwamba vijana wetu wengi hawashirikishwi katika ibada.